Akamwambia, Mwalimu, Rabi, sisi twajua kuwa wewe umwalimu umetoka kwa Mungu, Mungu wa mbinguni, maana hakuna mtu mwingine awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe. Yesu akamwambia Nikodemo, amini amini, mimi nakuambia Nikodemo, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia ufalume wa mbinguni. Hapo nikagundua ndo maana huduma za sasa zimeshuka sana, watu hawana roho. Hata ukisali sana kama una roho, hata ukiomba sana ni kazi bure.
Tafuteni, tafuteni, tafuteni Roho Mungu nyinyi mtafuteni.
Watumishi wa Mungu, kanisa la sasa, Vijana wote, wamama wote, na nyinyi wa baba,
Tafuteni, tafuteni, tafuteni Roho Mungu nyinyi mtafuteni. Mtafuteni, tafuteni, tafuteni Roho Mungu nyinyi mtafuteni.
watumishi wa Mungu, kanisa la sasa, Vijana wote, wamama wote, na nyinyi wa baba,
Tafuteni, tafuteni, tafuteni Roho Mungu nyinyi mtafuteni.
Mungu ni roho, wote wamwabuduo imewapasa kumwabudu wote katika roho. Ndilo agizo alilosema Bwana. Wapendwa wa sasa, sisi tunaenda wote kwa mazoea, hivyo sivyo. Bwana aliacha hayo maagizo hata kwa kina Petro, hawa watumishi wa Mungu aliwaambia, nyinyi msitoke humo mpaka atakapoachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu yeye ndiyo kiongozi, yeye ndiye mwalimu. Ukimpata Roho atakuongoza yeye kuyatenda mema yote hata ambayo ulishindwa. Tena ukimpata yeye ataufanya wokovu wako utakuwa mwepesi